Mtazamaji popote pale ulipo, shukrani za kutosha zikufikie, lakini kama hujabonyeza neno subscribe hadi sasa hivi, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli litasomeka subscribed. Mara baada ya kuwa imefanyika mechi ya kwanza ya ngao ya jamii kati ya Young Africans pamoja na Azam, na mwisho wa siku Young Africans wakafanikiwa kuibuka na ushindi. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi amezungumza siri ya ushindi ambayo waliitumia kuifunga Azam. Gamondi amesema kwamba kwanza kabisa Young Africans amejaribu kutengeneza ndani ya Young Africans amejaribu kutengeneza ushirikiano wa wachezaji pindi wanapokuwa hawana mpira, namna ya kutafuta mpira kwa pamoja, lakini vile vile na kipindi wakiwa na mpira, namna gani ya kuweza kulinda mpira kwa pamoja ili isiweze kuchukuliwa na adui, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine liliwasumbua sana Azam kuweza kukaa na mpira muda mrefu. Lakini vile vile alitambua ubora wa Azam kwa sababu yeye ni mara yake ya kwanza anacheza na Azam akiwa kama kocha wa Young Africans, lakini sio mara ya kwanza kwa Yanga kama Young Africans kucheza na Azam. Kwa hiyo tayari rekodi za Azam alikuwa nazo na alijua ni mambo yapi ya msingi ya kuweza kufanya ili tu kuweza kuzuia mashambulizi ya Azam. Mara kipindi cha kwanza, mara baada ya kuona wako vizuri, ilibidi tuweze kufanya mabadiliko ambayo alimuingiza Clement Mzize, lakini vile vile kumuingiza Aziz Ki, na mwisho wa siku mabadiliko yake yakaja kumlipa. Maana yake ni kwamba amekuwa na kikosi kipana ambacho kila mchezaji ana uwezo wa kuleta matokeo mazuri ndani ya Young Africans. Kwa hiyo anawaamini wachezaji wake, na ndio kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilimwezesha akaweza kuibuka na ushindi. Na nikwambie tu kwamba hivi sasa Young Africans manake wameanzia pale pale ambapo waliishia kwa msimu uliopita, kwa maana kwamba msimu uliopita waliweza kuchukua ngao ya jamii, na hata hivi sasa wameshafika hatua ya fainali kwenye michuano hiyo ya ngao ya jamii pale Tanga, na wanasubiri tu mshindi kati ya Singida Big Stars pamoja na Simba Sports ili waweze kucheza naye mechi ya mwisho, jambo ambalo litakuwa ni kubwa zaidi na mechi ambayo inategemewa kwamba itakuwa ni ya kiushindani hasa hasa ukilinganisha wawili hawa wote hawa wamekuwa wakikutana kwenye kwa maana Singida Big Stars hata Simba wamekuwa wakikutana kwenye mechi tofauti tofauti.